Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye kizaazaa kimeweza kushuhudiwa kwenye afisi ya Jubilee kule Nairobi, ambapo wale ambao ni wafuasi wa yule ambaye ni katibu wa Jubilee, namzungumzia Jeremiah Kioni, na wale ambao ni wafuasi wa yule ambaye vilevile anajiita kwamba katibu wa Jubilee, namzungumzia Kanini Kega, wameweza kufunguka na kuweza kupigana na hata kurushiana mawe katika afisi hizo. Taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba wale ambao ni wafuasi wa muungano ama wa chama cha Jubilee kwa upande wake ambao wanamsupport ama wanamuunga mkono yule ambaye ni Jeremiah Kioni ambaye kwa sasa ni katibu wa chama hicho cha Jubilee, wameweza kuwarushia mawe na vilevile kuweza kupigana na wale ambao ni wafuasi wa ambaye aliweza kuteuliwa kama katibu wa chama hicho, anamzungumzia Mheshimiwa Kanini Kega ambaye aliweza kuteuliwa kuwa mwanachama ama kuwa katibu wa Jubilee. Ni kwamba wameweza kufurugana na kuweza kurushiana mawe katika eneo hilo ambapo kizaazaa kimeweza kushuhudiwa. Ikumbukwe kwamba chama cha Jubilee kiliweza kutupilia mbali kuondolewa kwake Jeremiah Kioni kama katibu wa chama hicho, lakini kwa upande wake Kioni alisema kwamba yeye ndiyo mwanachama wa Jubilee ama yeye ndiyo katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Hata hivyo, swala ambalo linaibuka ni kwamba je, kwa nini Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hajaweza kuzungumzia swala hilo ikikumbuka kwamba yeye ndiyo bosi wa chama hicho cha Jubilee? Nipatie maoni yako pale chini kuhusiana na furugu hii ya chama cha Jubilee. Kumbuka Jubilee ni muungano ambao uko ndani ya Azimio la Umoja, lakini uko upande mwingine tena Jubilee kuna wale ambao wako ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe. Je, unafikiria ni Jeremiah Kioni ndio katibu wa Jubilee ama ni Kanini Kega? Nipatie maoni yako pale chini na naomba uweze kusubscribe.